Wanaingiza ukoo wao. Haleluya. Sasa wakishaingiza ukoo wao, sasa kama wewe utakuja kanisani hapa na hutaki kutoka na utoe watoto wako sana sana, uende na utoe uzao wako. Haleluya. Uzao wako. Nimepata hapo sasa. Ujitoe, utoe, yani pale sasa umeanzia funyeleke wale kina babu zangu, utoe watoto wa babu zangu. Bwana asifiwe sana. Yaani sijui kama nitasoma hiyo neno ndio watu ngoja tusome ndio tuelewane. Bwana asifiwe sana. Wacha tusome ndio sasa uweze kuelewa. Maana mimi huwa napenda kufundisha, hata kama nitawafundisha kitabu moja miaka 2, lakini mtoe mtu. Bwana asifiwe sana. Iko wapi? Yeremia, wale watu wanaandikaga. Yeremia mlango wa 22. Twende mstari wa 30. Na wacha nikusomee. Nasema hivi, Bwana asema hivi, andikeni habari za mtu huyu kwamba hana watoto, kwamba mtu huyu hatafanikiwa siku zake zote, maana hapana mtu katika wazao wake atakayefanikiwa. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo hii kitu inaenda kwa uzao. Unanipata hapo sasa? Na kama itaenda kwa uzao hii, kama babu yako alikuwa ameandikiwa mambo ya kukosa kufanikiwa, wakaba viraka, hata wakati wa kuzikwa alikosa nini inaitwaje? Mbeleni watu walikuwa wanazikwa na ile mabati ya mafuta kwa Kikuyu. Kwani hapa hakuna wazee? Wewe mami hamjakuta mabati ile ya mafuta taa ile ya zamani. Wewe lakini hujaikuta mabati hii. Wacha sasa hizi bondi. Kuna bondi mbeleni zilikuwa bondi za mabati. Wewe ulikuwa unafanya biashara, kwenu hamkununua.
Madebe yale yalikuwa yanakaa Na shimo kadogo tu.
Kona. Unanipata? Bwana asifiwe sana. Sasa wale watu wazee wale walikuwa wana manake wacha hivi saa hii wanachimba alafu wanasema mwana wa ndani. Zamani ilikuwa kuna cha mwana wa ndani. Mwana wa ndani unawekwa huko. Unanipata? Yaani kukabisha chenga abashaba sasa. Wanachimba shimo hapa alafu wanakuchimbia shimo ingine huko ndani. Ndio sasa ukizikwa huko wanaweka haya mabati hivi. Bwana asifiwe sana. Sasa babu yako hata hiyo mabati hakupata. Kuliwekwa pengine ngozi ya ng'ombe pale ndani, hata gunia, manake gunia walikuwa wanawekwa kwa magunia kwanza, mwisho wake ikakuja hii nguo ya rais nyeupe Marekano. Ha? Tunakuja sasa ujue yale madhabahu sasa.